Jana migogoro mingi sana iliibuka kwenye social media kutoka kwa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch kwenda kwa mashabiki wa timu zingine, timu pinzani, timu ambazo hazitaki kumuona Tanasha Donna Oketch akirudi kwa Diamond Platnumz. Na hii ili pia baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuposti clip video ambazo Tanasha Donna Oketch alikuwa akifurahia na kuimba ngoma ya Karantini Moves ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz ambayo amefanya na wasanii wengine wa WCB ama Wasafi, na aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake, lakini pia aliweza kuiambatanisha na caption ya kumsifu mzazi mwenzie Tanasha Donna Oketch kwa klipu ambayo amemtumia, na alisema asante Tanasha Donna Oketch kwa klipu, akaomba pia watu waendelee kuwatch ngoma ya Karantini Moves, linki ikiwa kwa bio yake. Ilikuwa ni big story kwa sababu asubuhi ya siku ya jana Zari the Boss Lady alikuwa ameapia kwenye peji ya mtu mzima Diamond Platnumz acheza challenge ya Karantini Moves. So wengi wakaamini kwamba eti Zari the Boss Lady alikuwa akitumia upepo wa Diamond Platnumz kuwa single kutafuta credit kwa kusapoti kazi zake ili mwisho wa siku aweze kupata nafasi ya kurudi kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz, huku baadhi wakimbeza Tanasha Donna Oketch kwamba ametupa jongoo na mti wake watu wameliokota. Na kitu hiyo hiyo bana, sijui design fulani kama Tanasha Donna Oketch alisikia na jioni akatuma clip video ambayo kuna mtoto anacheza hivi, alafu yeye kwa background anaimba ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaiposti kwenye Insta story yake na sio kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hapo ndipo team Zari wakaanza kuwavaa team Tanasha wakisema kwamba walitaka Tanasha Donna Oketch apate kiki kama ambayo alipewa Zari ya kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz, lakini unfortunately kaishia kupostiwa kwenye Insta story. Na hapo ndipo baadhi ya team Tanasha wakaanza kumtetea Tanasha kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ameziiba hizo clip somewhere na amezitumia. Na of course wakaeleza kwamba Tanasha alikuwa kwenye playlist ya kuplay ngoma kibao tu mpaka alifikia hatua ya kuplay ngoma yake mwenyewe ya Sawa ambayo ameachia siku za hivi karibuni. Cause kuna baadhi ya mashabiki walidai na kudai na kulalamika kwamba eti Tanasha Donna Oketch inakuwa vipi anatoa support kwa Diamond Platnumz na sio kwa kazi zake, huku baadhi wakiconclude kwa kusema Tanasha Donna Oketch maybe anatamani sana kurudi kwa Diamond Platnumz. Of course baada ya ming'ong'ono kuwa mingi, Tanasha Donna Oketch aliweza kurepost kile alichokiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kukiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema unakaribishwa sana, lakini kwa nini hukuposti clip yangu ya Sawa jamani, mzazi mwenzangu? Ilikuwa ni kama swali anamuuliza mtu mzima Diamond Platnumz, na ambalo pia likazua mijadala mingi sana kwenye social media, watu wengi wakijiuliza kumbe Tanasha Donna Oketch alirekodi clip video ya Karantini Move sudi kabisa ili pia mtu mzima Diamond Platnumz aweze kusapoti ngoma yake ya Sawa. Na wengi wanasema eti Tanasha Donna Oketch alizoea ngoma zake zina hit na kufikisha views milioni 1 kwenye muda mfupi sana. Tunakumbuka ngoma zake zile alizofanya wakati yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni ngoma ambazo zilifanya vizuri sana kwa muda mfupi tu, na tukiangalia ngoma yake hii Sawa iko ina tweta tweta hivi kuigonga milioni 1. So obviously alikuwa anatafuta booster kwa sababu Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana, na anachokisema Diamond Platnumz obviously huwa wanakisapoti kwa nguvu zote. So Tanasha Donna Oketch aliamua kusapoti kazi ya mtu mzima Diamond Platnumz ili pia kazi yake isapotiwe na aweze kufikisha views milioni 1 kwa muda mfupi sana. Of course Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti hicho kitu alichokiposti, baada ya muda mfupi tu akaweza kufuta na kuacha watu ambao hawajakiona wavionee hivi vistori kwenye peji za udaku na umbea. Na of course watu wakiendelea kuzungumza kwamba Tanasha Donna Oketch ako so desperate kurudi kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz, ndo maana ameendelea kuposti na kujiseksisha kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Hata hivyo, Tanasha Donna Oketch baada ya kuona stories zinakuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu yeye, aliweza kuposti picha yake moja hivi ambayo pia ni moja kati ya shoti ambazo zimeapia kwenye ngoma yake ya Sawa, na akaweza kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa nasema kujidanganya wewe na nafsi yako ni rahisi sana, kwa sababu Ni rahisi sana kwa sababu hutaweza kudili na matokeo ya ule uongo wako. Yaani kujidanganya mwenyewe ni rahisi kwa sababu hutaweza kudili na matokeo ya uongo wako. Na wanaoumia na kukasirika ni watu pekee ambao wanakuambia ukweli na hawapendezwi na uongo wako. Naomba tu focus ama tuendelee kuwa watu wema. Akasema sawa, linki ipo kwenye bio yangu. Anasema hii ngoma imekuwa kubwa sana na imefanya vizuri sana kuliko nilivyokuwa natarajia kusema ukweli. Na mshukuru kila mtu kutoka kila mahali ambaye alitumia muda wake kwenda YouTube kunisupport mimi. People, watu wanaimba wimbo huu kama wanaujua muda mrefu. Hii inanifanya mimi nijisikie furaha, nijisikie amani moyoni. Na kwa wale ambao mlizani sitaweza kufikisha hata views 200 kwa wiki, ama ambao mlizani mimi ili kufanya vizuri lazima nifanye kolabo na sio ngoma ya peke yangu, nimeweza kuwa prove wrong. Na mpaka sasa tayari tunaelekea views 800,000 kwenye siku 3 tu, na hii ni ngoma ambayo nimeifanya peke yangu. Hii ni kitu kubwa sana kwangu, namshukuru Mungu sana, na ninaamini na kuomba Mungu ndani ya wiki moja tayari niwe nimegonga views zaidi ya milioni 1. Hii ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Usiku mwema wapenda, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mzuri, na kila kilichoandikwa kwako hakuna atakayeweza kukiondoa kwako. Akasema pia kwamba kuna nafasi ya kila mmoja kushaini ama kung'ara kwa namna yake mwenyewe. Maneno mazuri sana kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mijadala imekuwa mingi sana, huku wengi wakisema anatafuta kiki na anataka kutembelea upepo wa kiki ya kuonekana kwenye peji ya mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Of course wengi wanasema kwamba kitendo cha yeye kusapoti kazi ya Karantini Moves kutoka kwa Diamond Platnumz kibaya sana, kwa sababu alikuwa anatafuta attention na alikuwa anataka watu waweze kuview ngoma yake ya Sawa, kwa sababu aliamini kupitia kuimba ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz ya Karantini, Diamond Platnumz pia angeweza kusapoti kazi yake ya ngoma ya Sawa ambayo ameachia recently, alafu akaenda sawa. So obviously baada ya Diamond Platnumz kuposti kazi ya kwake tu na kuacha ile ya kwake Tanasha Donna Oketch, kumemfanya awe disappointed na akajikuta anashindwa kujizuia kabisa na kuamua kuposti kwa kumuuliza mzazi mwenzangu, mbona hujaposti kazi yangu? So alitaka titi for tati, nipe nikupe, nisaidie nikusaidie, lakini Diamond Platnumz amegoma kabisa kutoa kiki, na hii watu wanaihusisha na kwamba kutamani kurudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu anahofia kwamba Zari the Boss Lady anaweza akapata nafasi kubwa zaidi kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu recently ameonekana kureconcile na Diamond Platnumz na amekuwa akishare moment nyingi sana na Diamond Platnumz. Kila mara kuna simu zinakwenda South Africa na Zari the Boss Lady akizungumza na Diamond Platnumz kwa issue za watoto wao, na hatujui maybe hata zingine pia zinazungumziwa. So Tanasha Donna Oketch inasemekana baada ya kuona Zari anakuja kwa kasi ya 4G, yeye pia akaamua kureconcile na Diamond Platnumz ili tu aweze pia kutafuta nafasi ya kurudi kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Bato hii ni kubwa sana, sisi tupo hapa kama watizamaji wa Telemundo kutoka WCB ama Wasafi, ambalo huwa halipoi na kila siku linazidi kuibua vitu vingi vipya na ambavyo vinaendelea kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Vingi vinasemwa sana na watu, hivi ni vichache tu kati ya vingi, na mengi yanaendelea kuzuka na kuibuka kila siku ya Mungu, na mwisho wa siku tunaendelea kuwatch kama kawaida kama dawa. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupatiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana tu. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.